Asante kwa kuendelea kuwa karibu na Uhondo TV. Kitu cha msingi ni kuhakikisha una subscribe Uhondo TV ili kuhakikisha hupitwi na updates na taarifa mbalimbali. Sasa hivi kama ambavyo tunafahamu ni takriban dunia nzima inafahamu juu ya hili ambalo linaendelea hivi sasa, ni kati ya mzozo wa Irani pamoja na Marekani. Sasa kitu ambacho kinaendelea, bado yapo mengi ambayo yanazidi kuendelea, na leo bunge la wawakilishi nchini Marekani limepitisha azimio linalolenga kumzuia Rais Donald Trump kupigana vita na Irani. Bunge hilo ambalo linafahamika pia kama Congress limepitisha azimio hilo kwa kura 224 dhidi ya 194. Hata hivyo, azimio hilo lililopitishwa na Congress ambayo ina wawakilishi wengi zaidi wa Democrats linakutana na wakati mgumu kwenye bunge la Senate linalotawaliwa na wawakilishi wengi zaidi kutoka chama cha Rais Trump cha Republicans. Azimio hilo linalolenga kuipa Congress nguvu ya kutoa kibali cha shambulio lolote dhidi ya Irani isipokuwa pale tu patakapokuwa na shambulio la hafla dhidi ya Marekani. Kwa sasa hakuna upande kati ya Irani na Marekani ambao umetamka kuwa utaendelea na mashambulizi. Jumatano wiki hii Irani ilishambulia kambi mbili za kijeshi za Marekani nchini Iraq baada ya Marekani kumuua jenerali wa Irani Qasem Soleimani wiki iliyopita. Hata hivyo, shambulio la Irani halikuua wala kujeruhi mtu yeyote kwenye kambi hizo. Azimio linamtaka Rais Trump kuacha kulitumia jeshi la Marekani dhidi ya Irani mpaka apate kibali cha Congress. Mwanya pekee unaopendekezwa wa kufanya shambulizi bila kibali ni pale itakapohitajika kujilinda dhidi ya shambulio kutoka Irani. Hata kama azimio hilo litapita Senate, bado Trump hatalazimika kulipigia kura ya turufu kwa kuwa halimfungi mikono moja kwa moja. Msingi wa azimio hilo unatokana na sheria ya vita ya Marekani ya mwaka 1873 ambayo inaipa nguvu Congress kukagua mamlaka ya rais kabla ya kupeleka majeshi vitani. Hata hivyo, maswali ya kisheria iwapo aina hiyo ya azimio inaweza kumbana rais bado hayajapatiwa ufumbuzi. Spika wa Congress Nancy Pelosi ambaye anatokea chama cha Democrats amesema kuwa haamini kama Trump ameifanya Marekani kuwa salama kwa kumuua Jenerali Soleimani. Kiongozi wa Republican ndani ya Congress Kevin McCarthy ameliita azimio hilo kuwa halina maana, huku mnadhimu wa chama hicho akilinaga kuwa ni taarifa kwa vyombo vya habari. Trump kupitia ukurasa wake wa Twitter aliwaasa wawakilishi wote wa Republican wapige kura ya kulikataa azimio hilo la wazimu la Pelosi. Pia ametoa shutuma mpya zinazodai kuwa taarifa za kijasusi zinaonyesha kuwa Irani inapanga kushambulia ubalozi wa Marekani Baghdad, Iraki kwa makombora. Hicho ndo ambacho bado kinaendelea juu ya mzozo huo wa Irani na Marekani. Taarifa hiyo ni kwa mjibu wa BBC Swahili. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.